Aziz Ki asipewe tena jukumu la kupiga penati ni maneno ya shabiki kindakindaki wa Young African Baba Levo, ambapo amewaomba viongozi na wadau wa mpira kutoka klabu ya Yanga kwamba katika jukumu ambalo hatakiwa mpe Aziz Ki basi ni la kupiga penati. Hii imekuja baada ya Aziz Ki kuweza kupewa penati kwenye CRDB Federation Cup, ambapo kwenye fainali hiyo ilifanyika kati ya Yanga na Azam, ambapo Aziz Ki aliweza kupewa nafasi ya kupiga mkwaju wa penalti wa kwanza kabisa, lakini baadaye mkwaju huo hakuweza kutumbukia kwenye nyavu, hivyo wengi kudai kwamba pengine mastaa wengi na wanaojua mpira huwa wanashindwa kupiga penalti. Hivyo Baba Levo amedai kwamba anaomba viongozi wa Yanga wasimpe tena Aziz Ki kupiga penalti, ila wamwachie afanye majukumu mengine katikati ya uwanja na kama ambavyo alifanya kwenye mechi nyingine ambapo mpaka kafikia hatua ya kuwa mfungaji bora kwa kufikisha magoli 21 mbele ya Faisal. Hivyo jukumu la kupiga penalti awape wachezaji wengine na sio kumpa Aziz Ki. Aziz Ki aliweza kushindwa penalti hiyo, lakini baadaye mchezaji mwingine wa Yanga akaweza kushindwa, hivyo Yanga wakatoka wakiwa penalti mbili wamekosa, lakini baadaye wakikuja kufanya comeback na kuweza kuchukua kombe hilo baada ya penalti tano kuisha, lakini baadaye ikatokea piga ni kupige ambayo iliyofanya Yanga waweze kuwa mabingwa wa FA Tanzania.